Umuhimu wa kujua muda kama lango unavyotenda kazi katika kujibiwa maombi yako. Yeah. Umuhimu wa muda kama lango katika kujibiwa maombi yako. Tumetembea na kitabu cha Yeremia 29 mstari ule wa 9 hadi wa 14. Yeremia 29 mstari wa 9 hadi wa 14. Na ni kipindi ambacho wana wa Israeli walikuwa uhamishoni Babeli kule, wamechukuliwa, na nabii wa Mungu Yeremia akamwambia kwamba Mungu amenisemesha kwamba tutakaa uhamishoni au mtakaa uhamishoni kwa muda wa miaka 70. Lakini kwa sababu wanadamu saa nyingine kuamini ni ngumu, wakaenda kutafuta manabii wengine na kuambia, jamani, hebu tutoleni unabii hapa. Hatuamini kama tunatakiwa tukae miaka 70. Wako kweli walioinuka wakaanza kuongea uongo kiasi kwamba Yeremia, kuna sehemu anasema, nafikiri kwenye Yeremia 18 au 17 anasema, wangaliketi barazani pangu, wangaliwasikizisha watu wangu maneno yangu. Yaani wale manabii walikuwa hawakai tena barazani pa Bwana, wanasema vile wanasikia wao. Kwa nini tunaongea hivi watu wa Mungu? Nikakwambia wale walisema tutarudishwa miaka 2, lakini muda wa wana wa Israeli kurudishwa tena kutoka uhamishoni ilikuwa ni miaka 70. Kwa mtu yote alikuwa anaomba nje ya ile miaka 70, Mungu hakumsikia. Lakini ukisoma Yeremia 29 ukianzia mstari ule wa 10 na kuendelea, anasema mkishatimiziwa hiyo miaka 70, mtaniomba na mimi nitasikia, mtanitafuta na mimi nitaonekana. Kwa nini? Maana nayajua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Nikakwambia kwamba muda ni kitu kikubwa sana katika kujibiwa maombi. Tukaangalia kuna maombi ambayo tayari muda uko fixed. Kwa mfano wakati wa Ibrahim miaka 400 uzao wake ulitakiwa kukaa kule. Kwa hiyo Mungu alipoona miaka 400 imeisha, aliwaajilia tena. Kwa hiyo mtu anayejua lango la kiroho la muda limekaaje kuhusu ombi fulani aloomba, huyo mtu ni rahisi sana kupokea majibu. Lakini nikakwambia pia kuna maombi ambayo mengine yamefungwa kwenye muda mfupi. Na hayo maombi ni maombi ambayo ukijua hicho kitu unatakiwa uache kila kitu ukaombe. Leo natamani tuangalie, juzi tulimwangalia Hezekia alipovamiwa na mfalme wa Ashuru. Lakini leo nataka tumwangalie Hezekia alipoletewa taarifa mbaya za ugonjwa. Hezekia alipoambiwa kwamba Hezekia, you are going to die, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Hebu tuangalie alifanya nini. Isaya. Isaya mlango ule wa 38. Mlango wa 38 mstari wa kwanza hadi wa 8. Neno lasema, siku hizo Hezekia aliugua. Tunajifunza kitu cha maombi na muda Kwa mtu ambaye ndo mwanzo anakuja. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumbani kwako, ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana. Nataka uangalie, Hezekia akajigeuza. Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana. Akasema, "E Bwana, kumbuka haya, na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako." Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hilo alilonena. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo imekwisha kushuka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda katika kujibiwa maombi. Sorry.
Maombi kama ambavyo tulisema mwanzo ni njia ya kuwasiliana na Mungu. Ni njia ya kumweleza Mungu kile unachopitia au yale unaotamani atokee kwako, lakini pia na Mungu kukupa wewe maelekezo yake kwamba anataka nini. Tunaona Hezekia ameugua. Kumbuka kwa habari ya lango la muda. Kwenye kitabu cha Isaya 38 hatujaonyeshwa aliomba kwa siku ngapi. Oh, kuna mtu hajanielewa. Anasema hivi, kwenye kitabu cha Isaya 38 hatujaambiwa aliomba kwa siku ngapi, namaanisha kwa habari ya muda. Lakini immediately mara baada ya kupokea taarifa kutoka kwa nabii Isaya ya kwamba Hezekia you are going to die, neno linasema Hezekia aligeukia ukuta akamwambia Mungu, akalia sana. Neno linasema akalia sana mbele za Bwana, akamwambia Bwana, kumbuka yale mema niliyofanya. Akamlilia Bwana, akamlilia Bwana. Neno linatuambia Mungu akaenda tena kwa Isaya akamwambia, nenda akamwambie Hezekia ya kwamba nitamponya, nitamwongezea na miaka mingine 15 ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna kitu umekipata. Biblia haituelezi aliomba kwa muda gani akajibiwa. Hatuelezi Isaya alipewa majibu baada ya muda gani wa Hezekia kuomba. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba Hezekia alipoomba Mungu alimsikia, lakini akamwambia nitakuongezea muda wa miaka 15. Ya kwamba Hezekia, though you are going to live again, I give you 15 years. Make sure that if you are going to make reformation in your house, you have only 15 years to do that. Lango la muda. Siku zote maombi, muda ni kigezo kimojawapo cha wewe kujibiwa maombi. Huyu atuambiwe aliomba kwa muda gani, lakini alipewa muda wa kuyafanya yale aliyotakiwa kuyafanya. Kinachosikitisha ni kwamba pamoja na Hezekia kuongezewa ile miaka, watu tunasoma Biblia saa nyingine nusu nusu. Hezekia alipoongezewa miaka tena, Mungu hadi anahojiana naye, nipeleke kivuli cha jua mbele au nyuma? Mungu akamwambia nitakirudisha nyuma kutokana na uovu wa Ahazi baba yako. Kwamba kuna uovu ambaye baba yake na Hezekia alifanya ambao ndio ulimtesa Hezekia. Narudi kwenye ishu ya muda. Hezekia alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa ni mwadilifu mbele za Bwana. Ni mfalme aliyebomoa bomoa madhabahu za Baali, madhabahu za maashera ya wale manabii wa uongo. Na neno linasema alienda akaondoa mahali pa juu pote, akaenda akatengeneza tena njia za Bwana. Neno linasema kwamba watu walikuwa wamekaa miaka mingi, nafikiri ni zaidi ya mia ngapi, hawajawahi kushiriki nini ile wanasema meza ya Bwana. Lakini wakati wa Hezekia ilirejeshwa na wakashiriki. Lakini kile kitu hakikuwa kinamzuia Hezekia kupatwa na uovu wa baba zake. Kuna mahali palikuwa hapajatengenezwa. Ule uovu aliofanya Ahazi wa kuabudu miungu mingine, lile chukizo likaja likaachilia ugonjwa kwa Hezekia. Kwa hiyo Mungu anamwambia ule uovu wa baba yako umekupunguzia hatua, nitakurudishia nyuma. Kumbuka Yoeli anasema nitawarejeshea ile miaka iliyoliwa na madumadu na nzige na parare baada ya wao kutubu. Kumbe tunapoingia kwenye maombi tuna ule muda unarejeshwa, muda unarejeshwa. Kwa hiyo Hezekia alikuwa aibiwe miaka 15 awe kaburini. Hiyo 15 kutamisha kwa mifupa. Lakini Mungu anamrejeshea. Sasa ndani ya hiyo miaka 5 kuna kitu alitakiwa afanye. One of the thing alotakiwa kufanya ni kutengeneza. Aliambiwa tengeneza mambo ya nyumbani mwako, lakini bahati mbaya Hezekia hakutengeneza. Alifurahi kurudishiwa miaka, lakini hakutengeneza. Unaniambia Lydia umepata wapi hayo? Ngoja tuende kwenye kitabu kile cha Isaya 39. Kwenye kitabu cha Isaya 39 utagundua kwamba Hezekia alipopona, wafalme, marafiki zake, majirani wa maeneo mbalimbali walikuwa wanakuja kumsalimia.
Walipokuwa wanakuja kumsalimia na kumpa pongezi, akawa anaanza kuonyesha fahari yake, na aliingia hadi ndani mpaka sehemu alikuweka hazina zake, dhahabu, malmasi, kila kitu, akawa anawaonyesha wale watu. Sasa Isaya 39:3. Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, watu hawa walisema nini, nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali wakaja kwangu toka Babeli. Ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako? Hezekia akajibu, wameviona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu, hapana kitu katika hazina zangu nisichowaonyesha. Basi Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana wa majeshi. Tazama, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana. Na baadhi ya wana wako utakaowazaa watakaotoka kwako watachukuliwa mbali, nao watakuwa matoashi katika jumba la mfalme wa Babeli. Ndipo Hezekia akamwambia Bwana, neno la Bwana ulilonena ni jema. Tena akamwambia, maana itakuwa kama tena akamwambia, maana itakuwapo amani na kweli katika siku zangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka uone hapa ni nini? Ndipo Hezekia akamwambia Isaya, neno la Bwana ulilonena ni jema. Tena akamwambia, maana itakuwepo amani na kweli katika siku zangu. Hezekia amemlilia Bwana, amepewa, ameongezewa bonus ya miaka 15. Sikia, aliambiwa tengeneza mambo ya nyumbani mwako maana unaenda kufa. Mungu alikuwa hajali kufa kwa Hezekia, alikuwa anajali Hezekia anaacha nini baada ya kufa. Hujanielewa. Ni hivi, muda Mungu anaokupa aidha kwenye maombi au anaokupa wewe kutumia kuombea jambo fulani, anajali zaidi matokeo ya kile kitu unachokipata kwenye maombi. Anamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumbani mwako maana unakufa. Hezekia alipoongezewa miaka hakukumbuka kutengeneza mambo ya nyumbani mwake. Hakukumbuka. Mungu atamani ufe, nyumba yako ibaki na mafarakano. Mungu atamani uondoke, ulivyovianzisha vife. Mungu anatamani uombe mpaka akuonyeshe ya kwamba hiki kiende hivi, hiki kiende hivi, hiki kikae hivi, hiki kikae hivi. Even if you are not there, what you have started will prevail. Hezekia badala ya kuendelea kutengeneza sasa, kuendelea kutubia uovu uliotokea kwenye nyumba yake, badala ya kuendelea kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu rehemu, kumbuka rehema katikati ya ghadhabu, tusamee. Hezekia akaanza kufanya celebration, anasherehekea na wafalme wa jirani waliokuwa wanakuja nyumbani mwake, na zaidi sana akaanza kuonyesha hadi fahari ambazo anazo. Sikia, si tofauti na sisi wakati wa sasa. Tunaweza tukamwomba Mungu sana. Mungu ninaomba maisha, Mungu ninaomba uniponye, Mungu ninaomba unipe kitu fulani. Mungu anakujibu kama alivyomjibu Hezekia, tena anakujibu kwa wakati. Kuna watu wameimba, amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya. Sasa sikia, Mungu anapokujibu maombi yako, kuna muda huwa na useti wa wewe kuendelea kufanyia kazi matokeo ya kile ulichomwomba. Hezekia alipojibiwa akapewa miaka 15. Ile miaka 15 ilikuwa sio ya kusherekea na kuwaita majirani zake tu. Ilikuwa ni miaka ya kuhakikisha ametengeneza uovu usisimame tena kwenye nyumba ya baba zake. Ni mara ngapi Mungu amekuponya, ukaenda kutoa sadaka ya shukrani, ukaeka sherehe nyumbani mwako, na wengine wanaweka hadi ulevi na nini kila kitu, wanasahau kwamba Mungu amekupa second chance kwa ajili ya kufanya kitu fulani, ili hata siku ukiwa haupo Mungu aseme alifanya, alichora mstari ya kwamba uovu hautaendelea. Hezekia anawaonyesha wale watu. Isaya anamwambia wameona nini? Anasema wameona kila kitu. Akamwambia hivi vitu ulivyowaonyesha, iko siku watakuja kuvichukua, na watoto wa uzao wako watakuwa matoashi katika nchi watakaochukuliwa. Unasema Lydia, unasema nini? Hebu ngoja nikupeleke kwenye Danieli 1. Ndio utajua kwamba neno la Mungu halisemi uongo. Neno la Mungu ni kweli, naamini. Danieli 1 neno linasema, katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake. Isaya alimwambia Hezekia, we umepewa, umeongezewa muda, badala umshukuru Mungu, badala utengeneze mambo ya nyumbani mwako, umewaita, iko siku watachukuliwa. Sasa sikia, wamekuja kuchukuliwa. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Hezekia aliwaonyesha vyombo vyote vya ndani kwake, vya hekaluni, akamwambia hivi, huu ndio ufahari Mungu alotupa. Ndani ya miaka 15 alitakiwa ahakikishe ametengeneza, ameweka mifumo ambayo hakuna adui atakayeweza kuingia kwa sababu uwepo wa Mungu umekaa mahali pale. Alianza vizuri, lakini kuna namna anamaliza, sio anawakaribisha maadui zake. Wakachukua. Fikiria kitu kimetoka, chombo kama hii ngoma hapa itoke kwenye madhabahu ambayo ni ya Mungu, alafu inapelekwa disco, inaanza kupiga nyimbo za kishetani. Ndicho kilichofanyika wakati wa Hezekia. Hakutengeneza, badala yake akasherehekea ile miaka 15 ilipopita akafa, wakainuka wengine watoto ambao walikuwa hawana msingi uliotengenezwa, wakaja wakachukuliwa. Kina Yehoyakimu mfalme wakachukuliwa wakapelekwa Babeli, na vile vyombo ambavyo Hezekia aliwaonyesha wale vikachukuliwa. 15 years which he was given by God was the years for reformation. Ilikuwa ni miaka ya kufanya matengenezo ambayo yange stay longer, years and years. Afu neno linasema mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matoashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya nini? Ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho. Sasa hapa mstari ule wa 6, basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel, Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matoashi akawapa majina, alimwita Daniel Belshaza, Hanania akamwita Shadraka, na Meshaki akamwita Meshak, Mishaeli akamwita Meshak na Azaria akamwita Abednego. Lakini Daniel aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamuomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Turudi Isaya 38, 39. Isaya 39 mstari ule wa 6 na wa 7. Isaya anamwambia Hezekia, tazama siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Tumesoma Daniel walichukuliwa. Alafu anasema hapana kitu chochote kitachosalia, asema Bwana, na baadhi ya wana utakaowazaa. Kumbuka Daniel, Meshaki, Abednego na Shadraka walikuwa ni wana waliotoka kwenye uzao wa Yuda. Mfalme Hezekia alikuwa ni mfalme wa Yuda. Anaambiwa wana utakaowazaa. Hey. Mtu wa Mungu, oh, namuogopa Mungu. Anasema nao watakuwa matoashi katika jumba la mfalme wa Babeli. Hezekia, you have given bonus of 15 years to amend the things which are distracting your family. Ni muda gani Mungu anakupa wa bonus unapoenda kumwomba? Unamwambia Mungu, ponya afya yangu, nirejeshe uzima wangu. Anakurejeshea, lakini unajisahau. Badala ya kufanya yale ya kupasayo kufanya, unafanya tofauti. Hezekia alipewa miaka 15 ili atengeneze, hakutengeneza. Akaendelea kusherekea, akasherekea akijua miaka 15 ni mingi. Ile miaka 15 ikaondoka. Ilipoondoka, watoto wake wakaja wakachukuliwa, wakapelekwa Babeli kukaa miaka 70. Sikia, Wale watoto kina Daniel walitoka kwenye familia ya kifalme, ufalme wa Yuda. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo 49 utamwona Yuda anatabiriwa na mzee Yakobo ya kwamba fimbo ya kiti cha enzi haitaondoka kwako Yuda. Kwa hiyo watoto wa kifalme waliwindwa na mfalme wa Babeli. Anawaambia waleteni niwafundishe elimu ya Kikaldayo, watoke kumwabudu Mungu aliye hai Yehova, waanze kumwabudu Mungu ka Mungu ka Kikaldayo. Can you imagine? Unaacha alama gani kwenye nyumba yako baba? Unaacha alama gani kwenye nyumba yako mama? Umemwabudu Mungu kwa kiwango gani? Umeomba kwa mzigo upone, ukapokea haja ya moyo wako, lakini ukasahau kutengeneza mambo ya nyumbani mwako ambao yatakaa vizazi hata vizazi. Sikia neno la Bwana. Tunapoenda mbele za Bwana kuomba, anapotupa umri wa kuishi, anapotuongezea miaka, sio ili tufurahi tule na kunywa tuwakaribishe na watu, ni ili tuendelee kutengeneza vile vitu ambavyo havijakaa salama. Muda ni lango la kupitisha mambo mazuri au mambo mabaya. Unapokaa na kumwomba Mungu ya kwamba umenipa siku nyingine mpya, nisaidie kutengeneza hata nikiwa sipo, watu waweze kutembea kwenye ile misingi niliyoiacha. Sikia neno la Bwana. Hujibiwi maombi yako na kupewa muda wa kuishi kwa sababu tu unatakiwa uishi. Unatakiwa uishi kile anachokitaka Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Muda umebeba vitu. Muda umebeba hatima. Muda umebeba kesho ya familia, ya ofisi, ya nchi, ya mataifa mbalimbali. Hatujapewa ili tupoteze poteze muda. Tumepewa ili tumlingane Mungu na tutengeneze yaliyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutengeneze mambo yaliyoharibika. Lakini tukianza kujizungusha tu. Hezekia anasema, Isaya anamwambia kwamba Hezekia, hao watu wameona kila kitu, iko siku watoto wako watachukuliwa. Afu Hezekia anasema, haina shida. Kama katika siku zangu mimi nitaishi kwa amani, nitafurahi, hainisumbui. Jamani, watu wa Mungu, we are too selfish kwenye maisha tulionayo. Na ndio maana tukienda kuomba utakuta mtu kila siku January to December anaomba kwa ajili yake, kwa ajili ya vitu vyake tu. Hezekia was selfish. Japo alitenda, alianza vizuri, alitengeneza madhabahu ya Bwana, lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo alishindwa kuvitengeneza. Alipoongezewa miaka akala, akafurahi, akasahau, na anasema mimi nikifa kwenye amani haina shida. Okay, uko uliko, mimi najua tunakufa miili, lakini roho hazifi. Roho yako inaona watoto wako wako utumwani. Will you be happy pale utakapokuwa? No. Tunahitaji kutengeneza. Tunahitaji kutumia muda vizuri Mungu anaotupa hapa duniani. Ukisema huu ni muda wa maombi, omba kisawasawa. Tunahitaji kutumia muda wetu vizuri kwenye kazi alizotupa. Mtoto wako anatakiwa aende extra mile kutokea pale ulipoishia wewe. Hata kuya aje kuwa na maisha duni kuliko ya kwako. Akiwa na maisha duni kuliko ya kwako, kuna mahali haujatengeneza na Bwana. Hezekia alifika viwango vya kifalme, lakini watoto wake walienda kuwa watumwa kina Yehoyakimu, wajukuu zake sijui vitukuu walienda kuwa watumwa Babeli. Kwa nini? Something somewhere was wrong. Babu hakufanya vyema. Robo shakaramaseka. Na most of sisi wa Tanzania na wa Afrika kwa ujumla, kila tunachokianzisha watu wakishaondoka kinakuja kuanza mwanzo tena. Kwa sababu gani? Hatutengenezi misingi mizuri ya kuweza kufanya hata watu wanapokuja waendeleze kile kitu. Mtu anakaa mahali amepewa position, anaharibu haribu, anaiba, anafanya nini, kiasi kwamba ukiondoka hata mtoto wako akija kutafuta kazi wanasema huyu si babake alikuwa mwizi, mamake alikuwa mwizi. Hukupewa hicho cheo ili upite, umejitutumua, unatembea. Muda uliopewa ni ili kuhakikisha unatengeneza njia ya wengine wanaokuja. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tupo wengi kina Hezekia ambao tulipokutana na mambo makubwa na magumu ya kutuumiza mioyo yetu, tuligeukia kuta zetu tukalia, tukaomba rehema, tukaomba toba, ukatuongezea miaka, ukatupa kazi. Wengine ni kazi tuliomba, ukatupa hizo kazi. Tulipopata hizo kazi tukakusahau Mungu wetu, tukasahau kutengeneza mambo ya nyumbani mwetu. Baba, tunaomba rehema asubuhi ya leo. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana umempa neema ya maisha, lakini hajataka kujua kusudi la yeye kuwa nayo maisha. Baba, ninaomba rehema, ninaomba toba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tupe macho ya rohoni ya kujua lango muda linavyofanya kazi. Hezekia ulimwongezea miaka 15 ili atengeneze, ili atafute namna ya kuacha mazingira mazuri kwenye familia yake, kwenye taifa lake. Lakini Bwana aliutumia ule muda kusherehekea na marafiki zake. Aliutumia ule muda kuonyesha hazina ambazo wewe ndio uliyewawezesha yeye na baba zake kuzipata. Tumetumia muda mwingi Bwana kusherehekea mafanikio uliotupa, badala ya kutafuta uso wako na kutengeneza misingi ya wale wanaokuja baada yetu. Baba, ninaomba neema yako kwa ajili ya kila mmoja asubuhi ya leo. Mfungue macho yake ndani apate kuona lango muda linavyofanya kazi, ili aweze kuishi maisha ambayo ni productive, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mando robo sikarabakoria Rama shente rebo sakariando loko seketaya. Mwambie Mungu akupe kuthamini muda, akupe kukomboa muda. Oh, kila siku anayokupa akupe ukupate kuona nini kilichobebwa kwenye muda. Robo shantirika yando loko seketaya. Orianti riribo shantara masekeriando loko seketaya. Ropo siki rimando robo santi rimando robo sakariando loko seketaya. Ropo shakataya mando robo sika. E Bwana, tunaungana na Mfalme Daudi aliyesema, e Bwana utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Yamkini Bwana tumejisahau, umetupa mafanikio tukajisahau, tukasahau kutengeneza mambo ya nyumbani mwetu. Umetupa specific muda katika ulimwengu wa roho, lakini hatujatengeneza. Bwana, ninaomba hiyo neema iachiliwe kwa kila mmoja wetu asubuhi ya leo, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mando robo shaka rama sekeriando loko saka ropo shanta rama sekeriando loko taya. In the mighty name of Jesus. Ropo saka, receive that grace, receive that grace ya kujua muda na majira ya nini cha kufanya. Oh, namna ya kuomba, namna ya kufanya matengenezo, namna ya kufanya kazi. Mungu apate akupe kuona katika ulimwengu wa roho namna ambavyo muda umebeba maisha yako na maisha ya watu wengine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila upofu uliowekwa kwenye fikra za watu wako, kila giza liloachiliwa kwenye macho ya ndani kuwazuia watu wako wasione namna muda unavyotenda kazi katika maisha yao. Baba, ninaachilia damu ya Yesu, ninatamka nuru kwenye kila giza. Nuru ya Kristo ikae, nuru ya Kristo ikae. Robo shanta rabaseke kwenye macho yetu ya ndani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa rehema zako. Asante Bwana kwa uweza wako. Tembea na kila mmoja wetu Bwana. Fungua macho yake ya ndani. Tie nguvu kila mmoja. Wale wanaopita kwenye ugonjwa kama ule wa Hezekia Bwana, ukawainue tena, ukawaponye, lakini ukawape kujua thamani ya ule muda uliowaongezea Bwana, ili wakapate kutembea sawa sawa na kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba neema yako tena Bwana tunapoenda kutoa sadaka zetu. Mbariki kila mmoja e Bwana, pale anapotoa ukamzidishe. Asante hata kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakitoa mara kwa mara. E Bwana, ninaomba uwabariki. Umesema e Bwana, unayempa mbegu mwenye kupanda, Utayazidisha mazao ya haki yetu, ukapate kuyazidisha mazao yako Bwana, yao Bwana. Kwa kadiri injili inavyohubiriwa kwa wengine na shukrani zinakurudia wewe, na wengine wanapata ufunuo wa kuvuka, na wao wakapokee maradufu e Bwana kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba Bwana, uwepo wako utembee nasi siku nzima ya leo na katika wiki nzima ya leo, ukatupe kushinda na zaidi ya kushinda. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388. 0758 940 388 ni namba ya Vodacom M-Pesa na jina ni Lydia Joshua Mcharo. Na pia unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia 0714 60 72 42. Ni namba ya Tigo Pesa na jina ni Lydia Mcharo, na tunakutakia wakati mwema.